Go. Ni vizuri kumtukuza Bwana, maana katika kitabu cha Mhubiri Bible inasema huko hakuna kazi. Bwana asifiwe. Mtu akienda huko, ambayo ni ile safari, mtu akienda huwa arudi, huko hakuna kazi na hakuna kuogea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa hai tunatumia hiyo pumzi ambayo hatulipii kulitukuza jina la Bwana na kuliinua jina la Bwana. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa wale wote ambao tumejitolea kuingia katika ibada ya impartation ya siku ya leo, na kile nataka kukuhakikishia ni ya kwamba hautatoka hapa vile ambavyo umekuja. Bwana asifiwe. Niliwaambia Sunday ya kwamba ni vizuri kila wakati unasogea katika nyumba ya Bwana ama katika madhabahu ya Bwana, ama kila wakati unasogea katika mlima wa Bwana, unaenda na expectation. Bwana asifiwe. Hata mtu akifungua biashara anakuaga na expectation. Mtu akianza familia anakuaga na expectation. Bwana asifiwe. Hata siku ikipambazuka ni vizuri unakuwa na expectation. Usiwahi kaa maisha kama hakuna expectation. Bwana asifiwe. Na ndio Bible inasema ya kwamba in the Bible ya kwamba the expectation of the righteous will not be cut off, ya kwamba matarajio ya wenye haki hayataweza kukatwa. Kwa hivyo ni kumaanisha mwenye haki anastahili kukaa na matarajio. Kila siku ikipambazuka, unaihesabu ni siku yako ya Mungu kukuinua, kukupeleka kiwango kingine. Kila siku ikipambazuka unaichukua ni nafasi yako na Mungu akaweze kukuinua, kukupeleka level ingine katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ninashukuru Bwana amenipatia neno, na hilo neno ninaenda kulinena na litaweza kubariki moyo wako. Kile ningetaka unipatie ni roho yako, unifungulie mlango. Bwana asifiwe. Maana mpasi alienda kupanda mbegu, na tunaona kuna mahali maine ambapo zile mbegu zilianguka. Kuna zile zilianguka kando kando ya njia, nao ndege wa angani wakaziokota wakazila, hata hazikupata nafasi ya kumea. Alafu zingine zilianguka katika mawe, na katika yale mawe hakukuwa na mchanga, kwa hivyo zilikaa tu hapo zikakauka, zikapotea hivyo. Zingine zilianguka katika miba, na katika ile miba kulikuwa na mchanga kidogo, na zikaweza kumea. Lakini katika ile hali ya kumea, miba nayo ikadugaduga, na kwa hivyo zile mbegu hazikuleta mazao. Na katika ile mbegu ya nne ni ile ilianguka mahali kulikuwa na mchanga ambao ulikuwa na rutuba, na Bible inasema mbegu zile ziliweza kuleta mazao, zingine mara 30, zingine mara 70, na zingine mara 100. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila wakati lile neno ambalo unasikia ni mbegu ambayo mchungaji anapanda ndani yako, na kwa hivyo hiyo mbegu inastahili ilete kitu katika jina la Bwana. Kama neno linasema ya kwamba utainuliwa, unastahili uchukue hilo neno kana kwamba ni neno lako katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Kumbuka vitu zote ambazo Mungu alimpatia Adam, ile miti yote aliambiwa kila mti utakuwa unazaa mbegu yake. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana ni seed, na mbegu yoyote inakuwaga na power ya kugerminate ndani yake. Sema amen. Na ndio Bible inasema the word of God is a seed. Na kwa hivyo linapopandwa mahali halina budi kutekeleza makusudi ya Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Ndio Isaia ya 55 inasema ya kwamba kama vile mvua inatoka mbinguni inaanguka chini, inasababisha mimea ikaweze kumea, inasababisha vitu ambavyo hazikuwa zikaweze kuwa, hivyo ndivyo neno la Bwana litakuwa. Wakati litaachiliwa na kutumwa na Bwana, halitaweza kumrudia bure. Naomba neno la jioni ya leo litatenda kitu katika maisha yako in the mighty name of the Lord. Halitarudia Mungu bure, maana hata mvua ikinyesha, hata saa hii ukitembea na huko, iwe ni nyumbani ama huko Nairobi, mahali popote kuna shamba ama kuna mchanga, wewe mwenyewe unajionea. Hata kama kumemea vitu zingine hazikuliwi, the thing is kuna vitu zimemea. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna watu hawakutake advantage wakati mvua ilinyesha. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ninaomba neno la Bwana litaweza kukubadilisha.
Na kwa hivyo ujumbe ambao Bwana ameweka katika moyo wangu ni ya kwamba fight the right battles. Upigane zile vita ambazo ziko na faida. Bwana asifiwe. Fighting the right battles in your life. Kupigana zile vita ambavyo viko na faida katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Or fighting the right battle. Ndio unaona Mungu Paul anamwambia Timotheo, my son Timothy, fight the good fight. Bwana asifiwe. Ameweka good hapo kwa sababu sio vita yoyote unastahili kupigana katika maisha yako. Vita zingine ni za kuangalia, vita zingine ni za kunyamaza, na kuna zile vita tena lazima usinyamaze ukaweze kupigana. Bwana asifiwe sana. Na niseme hivi, vita yoyote ambayo ukiangalia hakuna faida itakuletea, usipigane hiyo vita katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Any battle you fight, unastahili ujiulize, hii vita nikipigana nitafaidika na nini? Ama ni nini ambayo nitaweza kupokea? Ukiona haina faida, hiyo vita wachana nayo katika jina la Bwana. Praise God. Na kwa hivyo ninaamini tutabarikiwa in the name of the Lord. Naomba niwekee katika Timotheo wa kwanza mlango wake ni wa 6 na ule mstari wake wa 12. 1 Timothy 6:12. Na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Na tukiendelea, ninataka ujiulize, are you fighting the right battles? Je, in your life, are you fighting the right battles? In your family, are you fighting the right battles? We as CFF Solace, are we fighting the right battles? Bwana asifiwe. We as Kenya nation, are we fighting the right battles? Bwana asifiwe. Hiyo ndio ile swali ambayo unastahili every time as a believer unastahili kujiuliza. Na usisahau vile nimekufundisha kutoka wakati nimekuwa hapa. Life is a battle, life is a race, life is a journey. Maisha ni vita, maisha ni safari, maisha ni mwendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuachane na hii ingine, tuchukue hii ya kwamba life is a battle. Na kwa hivyo kama ni vita, it is upon you ukaweze kuchagua, hii nitapigana, hii ninaona hata nikipigana hakuna kitu nitafaidika nayo, kwa hivyo sitapoteza my energy. Bwana asifiwe. When you fight the wrong battles, you waste your time, you waste your energy. Bwana asifiwe. Na ni vibaya sana wewe kupoteza nguvu yako ambayo ungetumia wakati unastahili kupigana katika jina la Bwana. So you are every time as a Christian, every time as a believer, every time as a Timothy in the church, every time as a worker in the ministry, in the vineyard of God, you are supposed to ask yourself this question: am I fighting the right battles in my life? Many believers are exhausted, not because they lack strength, but because they are fighting the long battles. Wakristo wengi, waumini wengi, watumishi wengi wa Mungu wamechoka. Maana kitu moja nataka uelewe, vita yeyote mtu akipigana huwa unachoka. Bwana asifiwe. Ndio ukisoma in the book of 1 Samuel chapter 30, kuna huyu mtu unaona anaitwa Daudi. Walienda kukabiliana na Wafilisti, alafu wakirudi wamechoka, wakakuta mji wa Siklagi umechomwa, wake zao na watoto wao, ng'ombe zao na mifugo na wanao wameweza kuchukuliwa, na sasa wametoka kupigana na wamechoka. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hii vita lazima Daudi angepigana, ni kwa sababu ilikuwa na faida, ndiye akaweza kurejesha kile ambacho kilikuwa kimeibiwa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe, every battle you fight, kuna nguvu huwa unapoteza. Na kwa hivyo kama huku choose uone kama hiyo vita itakuletea faida, itakuwa umepoteza time yako na nguvu zako za kiroho ambazo ungeziweka kwa sababu ya siku ya ubaya. Bwana asifiwe. Maana hakuna Mkristo ambaye hatapigana vita. Life is a battle. Na usidanganywe mpaka wakati utaondoka duniani, vita vita koma. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Bible inasema ya kwamba pigana vile vita vizuri vya imani. Ni Paulo anamshauri mtoto wake, anamwambia kwa njia ingine uchague, hii nitapigana na hii sitapigana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uelewe in your walk with God, in your spiritual race, katika bio yako ya kiroho kutatokea vita mingi sana. Hata wachana na mambo ya kiroho, in your family line, katika familia yako, Hata katika maisha yako as a person, Bwana asifiwe, kuna zile vita tunapigana za kiroho na kuna zile vita tunapigana kwa sababu ya zile familia ambazo tumezaliwa. Bwana asifiwe. Kama sasa mimi kwetu ni kupigana na umasikini. Nilikwambia ile masaibu tumepitia tukiwa wadogo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kama kuna vita napigana ni vita ya umasikini katika jina la Bwana, ili mimi nisihesabiwe na masikini wengine. Bwana asifiwe. Na wewe ni vizuri uangalie kwenu, uone ni nini unapigana nayo. Bwana asifiwe. Wengine pengine sio umasikini kama kwetu, wengine ni magonjwa huwa inafamia familia. May God help us in Jesus name. Choose the right battles. Ambia mwenzako chagua zile vita utapigana katika jina la Bwana. Kwa hivyo pigana vile vita vizuri vya imani, shika uzima wa milele ambao ndio ulioitiwa ulipokiri ule ukiri mzuri mbele ya mashahidi wengi. Bwana asifiwe. Anaambiwa na baba yake ya kiroho akaweza kuchagua vita, alafu aendelee kukiri. Bwana asifiwe. Ule ukiri ambao alikiri wakati aliokoka mbele ya mashahidi wengi katika jina la Bwana. Kwa hivyo Paulo anamkumbusha Timotheo lile ombi la toba aliloambiwa na mchungaji aliyemwombea ya kwamba rudia nyuma yangu. Na ukumbuke Timotheo aliweza kuwekwa imani ndani yake na mama yake na shosho yake. Mama ya Timotheo alikuwa anaitwa nani? Ni Lois ama ni nani? Lois. Na shosho yake Eunice. Bwana asifiwe sana. Hao ndio waliweka imani ndani ya Timotheo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo anakumbushwa ile siku wakati alisema nimepokea Yesu, anaambiwa aangalie sana huo ukiri, maana ni kiapo alikula. Fight the good fight of faith in the conflict with evil. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tujikumbushe ya kwamba hatuna vita na mtu katika jina la Bwana. Praise God. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe ile vita ambayo tunapigana sio vita katikati yangu na wewe, tukiulizana nini. Bwana asifiwe. Na yule ambaye ametuita ni moja, tunamuita wote Baba wetu aliye mbinguni. Imani ni moja, ubatizo ni moja, Bwana ni mmoja, na tunaenda mbingu moja katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vita yetu tunakabiliana na maroho yaliyoasi, tunakabiliana na umasikini, tunakabiliana na mila na utamaduni ambazo zimekamata wale watu tumezaliwa nao. Bwana asifiwe. Tunakabiliana na yale mambo ambayo ni stronghold ama gome ambazo zinazuilia tukaweza kufanikiwa in our life, in the mighty name of the Lord. Those are the right battles in the name of the Lord. So anasema ya kwamba fight the good fight of faith in the conflict with evil. Take hold of the eternal life to which you are called and for which you made the good confession of faith in the presence of many witnesses. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kama uliokoka ati peke yako, ni vizuri sasa ukuje uokoke publicly katika jina la Bwana. Unajua kuna mtu alijiombea na akajiongoza ombi la toba, hawezi jiombea uokoke. Bwana asifiwe. Hawezi, lazima ukutane na mtu akwambie rudia nyuma yangu. Jana hapa nimeombea mama moja ambaye ni Mkalenjin, ninamngojea ataingia hapa. Anaitwa nani? Anaitwa Chemelel Chepukuonyi. Bwana asifiwe. Sasa aliniambia sasa aliokoka lakini kama miaka 5. Nikamwambia sasa Mungu sasa amen. Tukaomba na akaweza kurudia Bwana katika jina la Bwana. Praise God. Kwa hivyo ni vizuri uchague. Na kwa hivyo many believers are exhausted, not because they lack strength, but because they are fighting the wrong battle. Life is full of battles. Bwana asifiwe. Nataka nikushauri na nikwambie, maisha imejaa vita. Bwana asifiwe. Kuna wale tunapigana angalau tununue kagari. Kuna wale wanapigana angalau wanunue mchanga, maana hawana shamba kwao. Bwana asifiwe. Umekuta wazazi wako wanakaa kwa ploti kwa kijiji. Amen. Sasa kama hautaomba anyona, ujue hata wewe utaenda kwa shopping center. Ninaomba kama ni wewe ningesema sitaenda huko. Lazima ukatae. Bwana asifiwe. Those are the kind of battles we are supposed to fight in Jesus name. So life is full of battle. In family life, kuna zile vita tunapigana za kifamilia. Unakuta familia fulani huwa inatandikwa na magonjwa. Unakuta familia fulani ni umasikini. Unakuta familia fulani ni premature death. Ikifika 40 na 50 wote wanaondoka hapo. Na miaka ya Mungu ya Bible tunajua ni miaka migani?
Kwa hivyo unaona sasa katika hiyo familia watabarikiwa na utajiri, watakuwa na magari na so forth, lakini sasa kimiaka hapo ndio anatandikwa. Bwana asifiwe. Na ni lazima kutokee mtu in that family, na huyo mtu ni wewe. Sema amen. Upigane vita ya premature death katika jina la Bwana. Those are the right battles ambazo unastahili kupigana. Wengine sasa ni divorce, unakuta in a very family hakuna mtu ambaye ni brother anaoa, anaoa, inakuwa sasa hivyo. Unaona sasa hii ni pattern ambayo sasa iko kwa familia. Wewe unaona kama ni jambo la kawaida, lakini inakuwa ni pattern. Na ni lazima mtu akaweze kuamuka aende kwa madhabahu apigane hiyo vita katika jina la Bwana. Praise God. Those are the kinds of battles we are supposed to fight in Jesus' name. So battles of life, battles in families, battles is the place of war. Kuna watu wengine zile vita wanastahili wachague za kupigana ni mahali umeweka kazi, umezingirwa na wachawi na hata hawafichagi, wanakuambiaga tutapambana, tukienda mahali tunaenda, hata hawafichi. Wewe na wewe umeokoka, na wewe hata huko wanaendaga huwezi enda. Kwa hivyo ni kumaanisha sasa lazima uchague hiyo vita, lazima upigane, maana kama hautapigana watakukalia. Kama hautapigana watateremusha bendera ya kazi yako waweke yao juu, na ile bendera iko juu, ni kumaanisha hiyo ndio inafanya nini? Inatawala katika jina la Bwana. Wakati Israeli wanapigana na nini? Na nani wanapigana na wao? Wa Israeli wanapigana na nchi gani? Iraq ama Iran? Iran. Bwana asifiwe sana. Wakienda kule wakati wanapiga Hamas, wakishida kama maeneo fulani, huwa wanang'oa bendera yao, wanapanda ya nani? Ya Israeli, kusema ya kwamba tumemiliki nini? Maeneo haya. Bwana asifiwe. Wakiweka bendera hapa kwa mlingoti, ni kumaanisha wamedhibiti katika jina la Bwana. Na wewe lazima udhibiti mahali pako pa kazi katika jina la Bwana. Lazima wachawi wa hapo wajue kuna mtu hapa amebeba presence ya Bwana in the mighty name of the Lord. Those are the right battles we are supposed to fight in our life. Bwana asifiwe. We also fight battles in our mind. Kwa sababu sasa katika mawazo ndio sasa battlefield. Your mind is the battlefield. Kwa hivyo lazima sasa uchague ni vita gani utapigana kwa mawazo yako. Ukisikia wazo likikwambia uweke biashara, hiyo sio wazo baya. Bwana asifiwe. Hiyo sio wazo baya. Ni vizuri ulifikirie na uliombe, ukaweze kuwa still na ukaweze kunyamaza. Usikie kama Mungu atakuongoza kwa hiyo. Bwana asifiwe. Lakini ukisikia jambo lingine ufanye dhambi ama utoke katika wema wa Bwana, hiyo unapigana nayo na unaimaliza katika jina la Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Hata kuna kuwaga na battles in churches. Unakuta even kanisa kama hili kuna vita ambazo zinaweza kuwa. Bwana asifiwe. Maana mahali popote pana watu hakutakosa conflict. Bwana asifiwe. Hiyo migogoro ya hapa na pale haitakosa. Hata Abrahamu na wachungaji wake na wachungaji wa Lutu, na alikuwa mtoto wa ndugu yake, sikulitokea conflict mpaka akaambiwa aende pande hii na huyu aende pande hii. Bwana asifiwe. Lakini ile iko ni ya kwamba hawakupigana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuchagua the right battles in your life in the name of the Lord. Life battles manifest in many forms, in many forms. Vita za maisha ndio ningetaka sasa kuogelea kwa zile dakika zimesalia. Huwa zinajimanifest namna hii. Kama physical health. Unakuta sasa katika maisha kunaweza kuwa na vita za magonjwa. Bwana asifiwe. Unaona sasa katika familia fulani magonjwa fulani ndio huwa inawaondoa. Inaweza kuwa inajiita saratani. Unaona sasa kama familia ingine tulikuwa tunajadili mambo yake, wanaogopa. Hata tuliambiwa ya kwamba baada ya miaka miwili mwezi wa 7 kuna mtu huwa anafanya nini? Anaondoka. Sasa tunaenda Julai, mtu akatwambia mahali tulikuwa na Mrs. Pastor, akatwambia sasa kuna mmoja wao mgo, na wanaogopa kwa sababu mwezi wa 7 umefanya nini? Maana after 2 years the month of July lazima kuondoke mtu, na anaondoka kwa ugonjwa fulani ambao unaweza kufanana. Unaona sasa jambo kama hilo ni mtu akaweza kusimama, sema amen, akapigana hiyo vita katika jina la Bwana, akataane.
Na aende kwa madhabahu, kama ni dhabihu atatoa ama ni nini atafanya kwa Mungu katika jina la Bwana. Zingine ni challenges in life. Unakuta ya kwamba maisha ya mwanadamu imejaa challenges. Bwana asifiwe. Unajua sometimes unahubiriwa atishangilia Bwana, sema amen, lakini ukitoka pale nje unarudi sasa to your senses. Unajua tunaweza kuja hapa turukaruke, tukunywe maji, tumetoa jasho, tumeshangilia, tumesema sisi ni zaidi ya washi, lakini ukitoka pale unakumbuka kwa nyumba hakuna sukari. Unakumbuka hata landlord alikwambia hata hakuna haja ya kwenda nyumbani jioni, hakuna haja juu ataweka kufuli tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa lazima sasa ujifunze sasa kukabiliana na challenges, na kukabiliana na challenges ni kuomba. Bwana asifiwe sana, na kupigana hizo vita. Bwana asifiwe. Ndio Mungu akupatie challenge, resources in the name of the Lord. Nataka kuwafundisha examples of good battles, the right battles. Ninataka kuwapatia mfano wa vita vizuri. In the book of 1 Samuel 17 and verse 25. Samueli wa kwanza 17 na 25. Tutaona mtu ambaye alichagua vita, akaona hii nitapigana maana iko na faida. Bwana asifiwe. Sasa vita ambayo Samueli haina faida, kwa nini upigane? Bwana asifiwe. Mama, vita ambayo haina faida, kwa nini upigane? Wachana nayo katika jina la Bwana. Unajua sometime we waste a lot of energy. Na wakati mwingine shetani akituangalia anatuchekelea. Ninaomba kanisa tupate viwango vingine katika jina la Bwana. Unaangalia unajua hapa hii sitapigana. I will not waste my energy hapa. Maana hata sasa ni kama sasa unapigana, unaenda fasi mtu akufe. Utakula mtu akikufa. Sasa akikufa halafu ukiona amezikwa, sasa utafanya nini? Utachukua shamba yake? Sasa vita kama hiyo sasa ni ya nini? Ate unaenda fasting ndio mtu fulani akufe, hata ama afutwe kazi ama aguke na gari. Hiyo sasa hata ni uchawi wa hali ya juu. Hiyo sio vita ya kupigana. Unaombea mtu akufe ama aone mabaya ama jambo baya limtendekee. Hiyo ni uchawi, na tuondoe uchawi kanisani katika jina la Bwana. Kwanza usiwahi taka, hata ukisikia mtu amepata mashida, kama huna neema ya kumwombea, unyamaze mpaka Yesu atakaporudi katika jina la Bwana. Usiongee jambo lolote, maana ukiongea against na wewe umeokoka, wewe na mchawi ni ndugu na dada. Najua hapo hamwezi sema amen. Basi Waisraeli walipokuwa wakisema, je, mnaona jinsi mtu huyu anavyoendelea kujitokeza? Sasa ni Goliathi hujitokeza ili kutukana Israeli. Mfalme akatoa utajiri mwingi. Mfalme atatoa utajiri mwingi kwa yule mtu atakayemuua. Pia atamuoa binti yake na atasamehe jamaa yake ya baba yake kulipa kodi katika Israeli. Bwana asifiwe. Sasa hapa ile mambo iko ni Saul wameenda kupigana. Na kuna kijitu hapa kimetokea kinaitwa Goliathi. Kimutu ambayo kilikuwa kijitu. Amen. Kikisimama akikohoa, Israeli wote wanatetemeka. Sasa hata mfalme mwenyewe, wacha washirika wana Israeli, aliweza kuogopa. Sasa kamutu kengine kametokea kanaitwa Daudi, kametoka kule malishoni. Bwana asifiwe. Kakasikia hii vita vile itakuwa ya kwamba yule ambaye atamuua huyu Goliathi atafanywa mambo mangapi? Kuna faida ngapi? Faida ya kwanza, ataitwa son in law. Ni son in law. Ataoa msichana nani? Wa Saul. Kwa hivyo atakuwa in law wa mfalme. Na batu familia yake yote haitakuwa inalipa nini? Na hilo lingine, mashamba yote ambayo baba watu wao walinyang'anywa, atafanya nini? Hii vita iko na faida ama haina faida? Hata kama ni mimi hii ningepigana. Kama ni mimi niitwe mtoto wa Ruto, ningepigana. Hii iko na faida. Pigia para makofi in the mighty name of the Lord. Na kwa hivyo, na ndio Daudi anauliza, kama utasoma the chapter, anauliza atafanyiwa nini yule ambaye atafanya nini? Maana kama hakuna kitu atapatiwa, kwa nini akapoteza energy yake? Arudi akaangalia kondoo. Amen.
Kwa maana akiua duba na uwe simba, ameokoa kondoo. Bwana asifiwe sana. At least amefanya nini? Ameweza kuhifadhi uhai. Lakini sasa hakuna haja aende kupigana na hakuna kitu ambayo atafanyiwa. Yaani hakuna faida. Bwana asifiwe. Hebu nisalimie katika jina la Bwana. Mimi ninataka ujifunze kuchagua ni vita gani utapigana. Usipigane vita za, sitatumia hiyo neno, ambazo za upuzi, vita ambavyo hazina maana. Ni kama mtu mwingine aliambiwa Mrs. Pastor aombe. Wakati aliambiwa aombe, aliambiwa kile utaomba mwenzako atapatiwa mara ngapi? Mrs. Pastor atapatiwa mara ngapi? Ya kwamba kile Samuel utaomba, kama sasa ni Anyona umesema utamuombea, kile utamuombea yeye atapatiwa mara ngapi? Kama sasa ni wewe ungemuombea namna gani? Ujue ukiniombea dhenya milioni 1, ukisema milioni 1, ujue mimi nitapatiwa double portion. Sasa akawa na shida kwa sababu anashindwa, yai niombee niseme milioni 1, kwa hivyo pasa atapatiwa ngapi? Akasema hapana. Unajua huyo jamaa alisema namna gani? Anataka ang'olewe jicho moja. Ate hii, alisema ang'olewe jicho moja. Maana alijua yule atang'olewa ngapi. Sasa hii itamsaidia na nini kuongea ukweli? Vipofu viwili. Unaona vile mmenyamaza. Sasa vita kama hiyo ni ya nini? Yaani hata anaona akisema pesa mtu fulani atasaidika. Hebu uliza mwenzako kama ni wewe ungesema nipatiwe nini? Unaona vile ana struggle, maana anaona akisema 100,000 utakuwa na mara mbili. Sasa yule alijua akisema angolewe macho, yule atangolewa ngapi? Sasa ndiyo akasema hiyo. Sasa hiyo vita ilikuwa baya. Hiyo sio vita mzuri. Kwa hivyo Daudi akauliza atapatiwa nini? Yule ambaye ataangusha hii, ate atao msichana wake, mashamba yote watarudishiwa, familia hii haitakuwa inalipa tax, nitaenda. Bwana asifiwe sana. Maana ni vita ambayo iko na faida katika jina la Bwana. Na alijijaza na akaondoka katika jina la Bwana. Na mimi ninaomba uchague vita in the mighty name of the Lord. Bwana asifiwe. Usiombe mtu kwa ploti akufe. Maana sasa akikufa, ukiona watoto wake wakisema kama kapicha kengine niliona mtoto ni kama baba yao, sijui alikuwa mwanajeshi, ni sijui hiyo mazishi ilikuwa Rift Valley ama ilikuwa Nyeri, I can't remember. Sasa mtoto anajaribu kupelekwa pale ndio in future akiwa mkubwa akumbuke kuna kitu aliambiwa ya kwamba baba yake amelala wapi. Sasa ilikuwa hapo hiyo kanyumba, mtoto anaambiwa amelala wapi, anaita dadi, kwani umelala aje? Na si watu walilia, mpaka hata mimi nilimwaga machozi wakati niliona hiyo kakrip. Sasa tuseme sasa ni mtu aliomba maombi kama hayo, sasa amefaidika na nini? Bwana asifiwe sana. Choose the right battles in your life in Jesus name. Bwana asifiwe. Chagua vita ambavyo ni vizuri katika jina la Bwana. Kwa hivyo akasema ataenda, na wakati alienda alipigana na alishinda katika jina la Bwana. Praise God. Maana alichagua vita ambayo ilikuwa mzuri katika jina la Yesu. Don't direct your energy toward direct your energy toward challenges that align with your core values and well-being. Ni vizuri utumie energy yako kupigana vita ambavyo vitakusaidia katika jina la Bwana. Badala sasa ya kuenda mkasegenye mtu mahali, enda ufungue kazi mapema, kuna customer atakuja katika jina la Bwana. Badala ya mpoteze wana wa mkiongea mambo ambayo haijengi, hainui, haitii moyo. Bwana asifiwe. Kuja hapa kanisani ujifungie ukaweze kuomba katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Choose the right battles in your life in Jesus name. Life is too short. Maisha ni mafupi sana ya mwanadamu hapa duniani. You are not here in eternity. Wewe hautadumu hapa kama mawe. Kwa hivyo lazima utumie energy yako kwa ile mambo ambayo itaongeza value katika maisha yako katika jina la Bwana. Na kwa hivyo mimi ninakushauri uchague zile vita utapigana katika jina la Yesu.
When you are fighting the right battles, look to God. Position yourself before him and stand firm. Wakati unapigana vita ambazo ni nzuri, ni vizuri simame vizuri mbele za Bwana na yeye ataweza kukusaidia katika jina la Yesu. The battle of life is universal. Ni vizuri ukumbuke ya kwamba vita za maisha ni universal. Universal ni kumaanisha ya kwamba vita hizi kila mtu anapigana. Bwana sifiwe. Hakuna mtu ambaye hapigani. Amen. Kila mtu ako kwa vita. Ile iko ni ya kwamba vita hazifanani. Na pia jambo la kuhuzunisha ni ya kwamba kuna wale wamejihusisha kwa vita ambavyo sio kali. Mimi ni msomi wa gazeti na nimeona wachambuzi wa magazeti. Kuna mtu anaitwa Gaitho, huwa anaandika article kwa Nation na huwa amepatiwa, yeye ni philosopher, ni wale watu ambao Mungu amepatia hekima ya hali ya juu. Na kwa hivyo anamkosoa Trump kwa sababu ya ile vita. Ameanza wapi? Kwa sababu ndio hii imeleta hii shida ya mafuta. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imesababisha. Na kwa hivyo alikuwa anauliza, je, did he do the right thing? Alichagua ile vita, aliangalia ile vita akaona kama iko na faida yoyote. Sasa ikawa sasa ni swali linaulizwa. Bwana asifiwe. Kama saa hii zile vita unapigana zitakusaidia na nini? Bwana asifiwe. Ile vita unapigana, even in your as a person, zile unapigana in the place of your work, hizo vita ambazo unapigana zitakuongezea nini? Hiyo ndio unastahili kujiuliza. Bwana, ukiona haikuongezei, iondokee katika jina la Bwana. May God help us in Jesus name. Vita za maana huleta faida na huleta baraka katika jina la Yesu. So choose your battles carefully in the name of the Lord. Picking the right battles to fight. Bwana asifiwe. Ninataka nikimalizia tuangalie mtu mmoja katika Bible ambaye alichagua vita baya. In the book of Matthew chapter 17 and verse 20, I think Matthew 14, I think from verse 1. Mathayo 14 mstari wa kwanza. Tuone mtu ambaye alichagua vita baya. Amen. Wakati wa mfalme Herode aliyekuwa mtawala alisikia habari kuhusu sifa za Yesu. Akawaambia watumishi wake, huyu ni Yohana Mbatizaji, amefufuka kutoka kwa wafu. Hiyo ndiyo sababu nguvu za kutenda miujiza zinafanya kazi ndani yake. Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga na kumweka gerezani kwa sababu ya Herodia mke wa Filipo ndugu yake. Kwa kuwa Yohana alikuwa amemwambia Herode kwamba si halali kwako kuwa na huyu mwanamke. Fasi ingine. Herode alitaka sana kumua Yohana, lakini akaogopa watu kwa maana walimtambua kuwa ni nabii. Katika siku ya kuadhimisha sikukuu ama birthday yake ya kuzaliwa kwa Herode, binti ya Herodia alicheza mbele za watu waliohudhuria, akamfurahisha sana Herode. Alafu kiasi kwamba aliahidi kwa kiapo kumpa huyo binti lolote atakaroba. Bwana asifiwe. Aliahidiwa huyo msichana, ukicheza vizuri wageni wafurahi, watu waamuke na viti na washangilie katika birthday yangu. Amen. Nitakupatia chochote hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Bwana asifiwe. Nitaweza kukupatia. Yeye alikuwa amefundishwa na mama yake. Huyo binti akasema, nipatie kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia, kwenye bakuli. Amen. Sasa unaona ile kitu aliomba. Aliomba kichwa ya nani? Ikatwe iwekwe kwa bakuli. Ndio sasa hii ni nini? Uliza mwenzako, sasa hii ni nini? Sasa hii ni itamsaidia na nini kichwa ya mtu? Itachemushwa supu. Afadhali ingekuwa ni ya ngamia. Afadhali hata ingekuwa ni ya mbuzi, tungekunywa supu. Sasa kichwa ya mtu anapeleka wapi? Ataiweke kwa bakuli. Hii sasa ndio unaona alichagua vita baya. Ninaomba Bwana tusaidie kanisa katika jina la Bwana. Choose your battles ambazo unapigana. Don't waste your energy kupigana vita ambayo haitakuletea faida na vita ambayo haina maana. Bwana asifiwe. Ni kama sasa watu waseme umefanya kitu fulani, Wewe unataka kutuita mkutano, upatiwe dakika B ate ukaweza kujieleza. Amen. Ukaweze sasa kujiosha na kujitakaza. Bwana asifiwe. Usifanye hivyo katika jina la Bwana. Nisalimie katika jina la Yesu. Choose your battles. Kama hujafanya, wacha watu waongee. Watanyamaza na jina la Bwana litatukuzwa katika jina la Bwana. Sasa huyu msichana aliomba maombi baya. Na kwa hivyo wakati tunakosa kuchagua vita mzuri, hata ile maombi tunaomba, tunaombaga maombi baya. Unakuta sasa mtu anaomba mtu akufe. Na huyo dada, hata mwingine unasikia wakati Samuel tunaomba hapa, Mungu nipatie kiwanja nikaweza kujenga, mwingine anasema hata mimi kama hiyo. Sasa kama hiyo ni kusema namna gani? We omba maombi yako. Yule ako na pesa ya kujenga kwa sababu tayari ako na wewe hata uwanja hujanunua. Unaomba mawe ya kufanya kupeleka wapi? Mungu anatupelekaga na stages. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kwa kuomba unastahili uchague ni maombi gani ambayo utaomba. Na kila mtu ni vizuri aangalie ile kiwango wako. Amen. Usiwe unasikia yule mwingine unamwambia Mungu. Ni kama vile wengine tunaendaga kwa hoteli. Na sio, sijui kama nyinyi kama mimi, nikienda kwa hoteli mpya ambayo sijazoea wanapika chakula gani, hata nikiletewa menu huwa siamini sana, na angaliaga kwa zile meza ziko hapo, nasema lete kama ile. Lakini nikiangaliwa na waiter anaonanga nikiwa fara sana, maana anaona ninatumia mawazo ya mtu mwingine. Na sahili si menu nimeletewa hapa, niende nichague. Sasa menu imewekwa kwa madhabahu, ni wewe uchague. Ukikula muthokoi na kuna nyama ni sawa. Hallelujah. Choose the right battles in your life. Don't waste your time. Mungu vile ametengeneza maisha, tuko hapa kwa muda mchache. Na mawazo ya mtu imekuwa wired na mawazo ya Mungu. Niangalieni, wakati Mungu aliumba Adamu, si alimweka kwa shamba la Edeni? Si hii ni meza? Si ni Mungu alimetengeneza? Ni Mungu huyu ametengeneza? Ni mwanadamu. Mungu alitengeneza meza. Ilikuwa ni kazi ya Adam. Ajue huu ni Mungu, unaweza toka bao. Akili ya kutengeneza msumeno wa kupasua bao ilikuwa ndani ya nani? Alafu aipasu, atengeneze mishumaa, atengeneze meza. Kwa hivyo unaona sasa ako na kazi kubwa ya kufanya. Lakini sio kukimbizana na nyoka kwa shamba la Edeni. May God help us in Jesus' name. Choose the right battles. Na ndio unaona hata tukisimama mbele ya Mungu, kila mtu atasimama mbele yake. Na ndio sababu unastahili kujipanga. Unasogea kwa madhabahu ya Mungu ukiwa na makusudio katika jina la Bwana. Praise God. Unachukua ile ya kukujenga. Kama kuna mtu amekukwaza, unaachana na hiyo katika jina la Bwana. Praise God. Maana hata kama amekukwaza, hajabadilisha falio yako. Bwana asifiwe sana. Kama umeinuliwa, umeinuliwa. Kama umebarikiwa, umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Wewe unaendelea katika jina la Bwana. Praise God. But when you measure na hiyo, Bwana asifiwe, ama utaka aeleze kwa muhtasari, kwa habari kamili, sasa unaona una waste your time. Bwana asifiwe sana. Praise God. Na wakati mwingi tunatakaga kujieleza. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine haikuwagi bibiliko. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu amesema hivi, itakuwa hivyo. Pastor apende asipende, yeyote apende asipende, itakuwa hivyo. Maana kusudi la Mungu halibadilishwi na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Will you choose the right battles in your life? Chagua vita zile ambazo utapigana. Sasa badala ya kukimbizana na tuvita tudogo, si uangalie sasa kwenu. Angalia vile sasa mnatandikwa. Angalia ile mambo iko. Nipatie gapi? Matthew 22 verse 22. Uone sasa vita ilikuwa kwa hii familia. Na sasa hii ndio tutamalizia nayo. Uone sasa kwa hiyo familia kulikuwa na shida. Na ndiposa nataka kutoa mawazo yako Kwa ile mambo ambayo inaweza kuwa imekuzingira, uweke mawazo yako kupigana vita zile zitafanya maisha yako zile zitafanya familia yako iende kiwango kingine, zile zitafanya biashara yako inuke. Bwana asifiwe. Afadhali uchague kama ni muda uko nao mwingi, uende Bible school ama uende training mahali, hata kama ni ya biashara, upatiwe certificate ya biashara, utakuwa na knowledge ya kurun your business badala ya kuwaste time. Bwana asifiwe. Na ndio Bible inasema katika Psalms chapter 1 and verse 1 to 3 ya kwamba tusikae vikao za baya na tusisimame katika njia za wale watu ambao sio wazuri. Waliposikia hili wakashangaa, hiyo wakamwacha wakaenda zao, maana walitaka kuambiwa ile mambo wanataka. Twende verse nyingine. Siku hiyo hiyo Masadukayo, wale wasemao kwamba hakuna ufufuo wa watu, wakamjia Yesu na kumuuliza swali wakisema. Yesu amekutwa na Wafarisayo na swali. Mwalimu, Mose alisema kama mtu akifa bila kuwa na watoto, ndugu yake amuoe huyo mjane ili ampatie watoto huyo nduguye aliyekufa. Ni Musa. Sheria ya Musa ilikuwa imefanya nini? Imesema namna hiyo. Basi palikuwa na ndugu saba miongoni mwetu. Amen. Kulikuwa na 7 brothers in a certain family. Yule wa kwanza akaoa mke, naye akafa, na kwa kuwa hakuwa na watoto akamwachia ndugu yake mjane. Yaani hawa wadugu wako sawa. Yule first born ameoa, amefanya nini? Kabla huyu hajapata mtoto, huyu ndugu amefanya nini? Amekufa. Na yeye yule sasa wa pili, twende verse nyingine. Ikatokea hivyo hivyo kwa yule ndugu wa pili. Si amechukua yule bibi, ameachwa na ndugu yake, na yeye pia akafa. Hadi wote saba. Kwina thina thĩinĩ wa family ĩno. Kuna shida katika hii familia. Andũ mũgwanja. Hakuna yule anazaa. Wote wanamchukua. Na hebu niseme hivi, wale watu mumetoka maeneo ya Western na Nyanza, pande hii ya kukuagi na hiyo. Kuna kuaga na hiyo mambo, si iko anyona. It is evil. It is evil. Sio nzuri. Sasa wakafanya hivyo mpaka yule wa saba akaweza kufanya nini? Akaweza kuondoka. Tuachane sasa na mambo mengine. Kuna shida kwa hii familia. Atumugwaja kaburi saba na hawa wote hata mpaka watatu, angegundua kuna pattern ya kifo katika hii familia. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo alikuwa na stahili ainuke apigane hii vita, maana hii vita ni nzuri ya kupiganwa nayo katika jina la Bwana. Ndugu saba wakienda ni hasara kubwa sana, lakini wote ni vipofu, hawakuwa wamefunguka macho. Na ndiposa ninakuombea Mungu akufungue macho in the mighty name of the Lord. Uone ni nini kinasumbua your life, uone ni nini kinakuraga familia yenu. Hizo ndio vita za kupigana in the mighty name of the Lord. Udukie tu mambo tudogo tudogo in the mighty name of the Lord. Shangilieni Bwana kwa makofi in the mighty name of the Lord. Amen. Unakuta sasa kitu imemwagwa kwa kazi, inakuwa sasa hiyo inakusumbua. Si nilikwambia kule nilikuwa ninaishi Komaro, mtu alikuja akaenda choo kubwa kwa mlango yangu, nikaondoa tena, nikakuta sijui alitoa mashiriki wapi, akakuja akaweka kwa mlango, nikaona mtu ananitafuta. Sasa ningesema nitahama. Mimi ni kuomba, niliomba na nikaambia Bwana nitashinda katika jina la Bwana. Praise God. Choose the battles ambazo utapigana, even in the place you stay, hata mahali unakaa. Kwanza hii mambo ya kuombea watu wakufe na waanguke na gari, usiwe mchawi. Bwana sifiwe. Usitake nasikia hivi, usiwe unafurahia mtu akiona mabaya, maana kile kinaendaga huwa kinarudi. Bwana sifiwe sana. Na hii ni maisha. Bwana sifiwe sana. Mambo inaweza badilika. Bwana sifiwe sana. Ndio Bible inasema ya kwamba ni vizuri kuombea your enemies. Amen. Ni gumu kuombea adui ati niende fasting at 3 days. Ninakumbuka yule mtu alinifuta kazi. Bwana, sasa ni gumu, lakini Yesu alisema tuombee nini? Maadui.
So it is good you choose the right battles in your life. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiona sasa kama hawa ndugu ambao wamekufa, ni mtu mmoja alikuwa sasa anastahili afunguke macho, ajue ya kwamba in our family kuna shida. Kuna shida, lakini hawakujua. Pengine waliendelea kuona ni jambo la kawaida, na mambo mengine hata tunapitia tungekuwa tumepigana na tukashida. Amen. Lakini wewe unaona ni kawaida, na ndio vita zingine in family line ukaweze kushida, lazima uchague madhabahu strong. Bwana asifiwe sana. There are battles. Bwana asifiwe sana. Huwezi pigana. Amen. Nakumbuka kuna mchungaji, sitamtaja juu tuko kwa nini, alikuwa na challenge. Rafiki yangu tumehubiri na yeye nikiwa kijana. Pole, hapa hakuna watoto, ni watu wazima. Mwenda wazimu mmoja anachukua nguo za wamama, za ndani, za wasee, hizo nini zimetupwa na huko, anaenda kwa mlango ya kanisa, anafunga kamba, anasifungilia wapi? Na anafanya hivyo Sunday morning ama Saturday jioni. Wanaondoa. Haweki madi. Anajua ni siku gani ya ibada, anaenda Saturday jioni. Na wakienda wakikaka, unajua mwenda wazimu haogopagi, anaenda. Sasa pasa anaomba, wanakemea, wanabind, wanaruhusu, hakuna kitu inatendeka. Akaita our archbishop kwa sababu ni yeye amempatia cover kupitia kwa HK Ministry, wale mnajua. Hata hiyo hakuombewa. Kukanyaga kwake hivyo hata hakumwambia. Alisema sasa kumefunguka na kukokilia. Muguruki ucio ndari acoka kuu. Huyo mwendawazimu hata wairudi huko tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa pasa alielewa hii vita sasa. Hii ni biudi mimi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kuna vita unastahili upeleke kwa madhabahu. Na ndio ni vizuri kuempower your altar kwa kufugu zako za kumi na dhabihu katika jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Mimi kila wakati tukiitwa kule Bunyara, hata kama hatutoi, huwa najiuliza ni nini naweza kuwa nayo. Maana mzazi wetu wa kiroho akimaliza kuhubiri, huwa kunasemekana yule angetaka kumsalimia afanye nini? Utaenda kumsalimia mikono mitupu? Huwa nasikia nitaenda namna gani? Bwana sifiwe. Na tumpatii kwa sababu anahitaji. Bwana sifiwe. Ni kwa sababu hata kunisalimia peke yake. Amen. It means a lot in my life. Bwana sifiwe sana. Na kwa hivyo I urge you as your pastor, choose the right battles in your life in Jesus name. Bwana sifiwe sana. Fanya ile mambo itaongeza value katika maisha yako. Jihusishe na ile mambo itainua maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jishikanishe na wale watu ambao wataongeza ladha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Enda mahali ambapo unainuliwa na unajengeka katika jina la Bwana. Praise God. May God help us in the mighty name of the Lord. Bwana asifiwe. Na ndio Paulo akasema ya kwamba nimepiga vita, niwekee hiyo in the name of the Lord. I think second nini? 2 Timothy 4:7. Is it? Niwekee hiyo 2 Timothy 4:7 ndio tutamaliza nayo. Choose the right battles. Sasa kama Habel, Kaini kumua ndugu yake ilimfaidi na nini? Alikubalika. Hata Mungu alimwambia dhambi inakuote, iko kwa mlango, inagogagoga hivi, inakuita. Hakufaidika. Hiyo ilikuwa ni vita baya ya kuua ndugu yake. Hata afadhali angemuuliza siri yako ni gani? Ni nini umefanya? Mungu akakubali sadaka yako, akakataa yangu. Si angemuuliza namna hiyo? Angemwambia sasa mimi niliingia kwa nikachukua mzaliwa wa kwanza wa mwana kondoo yule ambaye amenona, nikampeleka. Na yeye aseme mimi niliokota any fruit ambayo imeanguka nini. Sasa angeuliza, lakini alimwambia nipeleke na hapa chini, akaenda akamuua. Sasa alifaidika na nini? Bwana asifiwe sana. Nimepiga vita vizuri. Anasema I have fought the good fight. Nimevipiga vita gani ambavyo ni vizuri. Kwa hivyo chagua vita. Sio vita zozote